Kimimi nitasema si sawa, si sawa.
Si sawa.
Kwa sababu gani nasema si sawa?
Naam.
Unajua, kabla pesa ama fedha kuumbwa, mapenzi tayari yalikuwa yashakuja. Sasa tujiulize, haya mapenzi yalikuwa yana survive vipi? Na mapenzi ni kitu kimoja ambacho kinajenga maisha. Leo hii niwe na mali, niwe na biashara, niwe na lolote, lakini wallahi bila mapenzi mimi nitakuwa si Rashid. Na haijalishi kwamba ati mpaka niwe na gari ama niwe na pesa ndio niingie kwenye mapenzi. Kwa sababu gani? Vipo vitu viwili. Mapenzi ni moyo wangu uwe radhi na jinsia tofauti ambayo nimempenda. Pengine mimi nikimpenda Kamche Menza kwa mfano, Kamche mtazamaji ana mwenyewe, lakini natoa tu mfano. Pengine mimi nimpende Kamche, sawa, ni moyo wangu na wake uridhiane. So mioyo yetu ama nyoyo zetu zinaporidhiana, hapa hapana shilingi, hapana loafers, hapana Valentine, hapana lolote. Kwa hiyo ukisema kwamba ati mpaka niwe na kipato ndio nijiingize katika uhusiano wa kimapenzi mpaka nioe, je, wale ambao hawana kipato lakini nguvu wanazo, afya wanazo, mali hawana, tutawapeleka wapi? Kwa sababu tukiwaweka nje tayari tutakuwa tushawafungia. Mapenzi ni yetu sote, Kadzo, mtazamaji, Mama Maliwaza na Kamche. Kwa hiyo mimi usiniambie mambo ya pesa kwenye mapenzi. Pesa zitakuja wakati penzi letu lishakuja. Kitu muhimu tu ni ile ashakumsi si matusi, maneno matamu. Naweza kuwa na pesa, naweza kuwa na mali na mpenzi mzuri, lakini sina maneno matamu kwenye ulimi wangu. Pesa, mali zitamsaidia nini? Lakini angalie, naweza kuwa kaput kumira kumira, lakini akawa ndio kila kitu kazi.